Tena hizo tabia mimi nitakuja nimwambie bosi.
Wewe Kisweta, hebu acha kwanza nisikilize. Hivi ni lini utanielewa kama nakupenda? Mimi nakupenda eti.
Na we bosi, mimi unanidi mimi mume wako, na maana mimi nataka nishiriki na bwana yako. Nitakuja nimwambie kabisa, maana imeonekana na nili kila siku na unataka kuni nigasi kasi, nataka kuniharibia uzazi. Acha bana.
Hebu usiwe hivyo. Hivi unajua kama mimi pia ni bosi wako? Na unaelewa kabisa kama mimi pia naweza nikasababisha wewe ukafukuzwa hapa. Au hilo unalisahau?
Yaani kuliko mimi nilale na wewe kimapenzi, si ni mara mia tu mkanifukuza kazi ikajulikana.
Kisweta.
Na mimi nitakuja nimwambie mimi sitaki kuona niguza guza, mimi sitaki.
Mara moja tu bwana. Alafu mimi ninakubadilishia maisha, unaacha kuvaa haya.
Eti
Sawa. Mimi nakupenda.
Nani? Tena mimi nitakuja niwaambie kabisa,
Hebu acha utoto bwana.
yani hii familia inaonekana kama mnaninyaza nyaza, kila kazi mnataka mimi niifanye.
Kisweta, mimi nakupenda.
Nani? Tena ngoja nikwambie, nakuja nije nimwambie mume wako hapo, niwapigie na wazazi wangu niwaambie vitu unavyotaka kunifanyia.
We ni mshenzi eti?
Ni mara mia nikawa mshenzi, sio kunifanyia vitu vya furambi.
Kwa hiyo unataka uje umwambie mume wangu ili univunjie ndoa yangu, si ndio?
Sasa wewe mbona unataka kuniharibia uvulana wangu na haka tunajua mi bado mtoto.
Una utoto gani wewe? Mwacha ujinga bwana wewe. Mimi nakupenda bwana. Ukoje lakini?
Nanili
Hebu nielewe, sawa?
mimi sitaki bana.
We hebu njoo, nini utaki nini? Nakupenda mimi. Sawa. Hebu kubali kuwa na mimi, uache kushosha haya magari. Mimi nitakupangia chumba mjini, tena sehemu nzuri kabisa. Utakula unavyotaka, tena utakula utajilamba. Na utakula chakula na mpishi. Sawa.
Mimi ngoja nikamuulize mama yangu na bado nimuulize na bwana yako, akilijia tu ni jambo dogo hilo.
We taila wewe. Pumbavu kabisa, utakufa maskini mshenzi wewe.
Allah! Allah!